NASA ni moja kati ya mashirika ya serikali ya Marekani ambayo ni ngumu sana kwa mtu wa nje kuweza kupata nafasi ya kazi kwa urahisi, hususan kwa watu ambao si raia wa Marekani. Lakini pia hata kwa watu ambao wamezaliwa Marekani bado ni changamoto sana kupata nafasi ya kazi kwenye shirika hilo ambalo linahusika na uundaji wa teknolojia za usafiri wa angani pamoja na usimamizi wa shughuli za anga za majuu. Mara nyingi watu ambao wanapata nafasi ya kazi NASA huwa wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kiakili, hususan wataalamu wa hesabu ndio wanapewa sana vipaumbele kwa sababu kazi nyingi za NASA zinahusisha mahesabu kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa mtu wa nje ambaye si raia wa Marekani ndio inakuwa ngumu zaidi kwa sababu NASA ni shirika la serikali ya Marekani na mara wa kadha wamekuwa wakisaidiana na idara ya ulinzi kwa kutengeneza teknolojia za roketi ambazo zinatumika kwa makombora ya masafa marefu. Hivyo NASA huwa inachukuliwa kama moja ya idara nyeti sana za serikali ya Marekani, na kutoa nafasi kwa raia wa kigeni inaweza ikasababisha siri za teknolojia hizo nyeti kuvujishwa kwa mataifa ambayo yanaonekana ni maadui wa Marekani. Kwenye video ya leo tutamwongelea Dr. Alinda Mashiku, Mtanzania ambaye amepata nafasi ya kufanya kazi NASA kwa zaidi ya miaka 8 na kwa sasa amekuwa ni naibu manager wa kitengo kinachofahamika kama CARA au Conjunction Assessment and Risk Analysis. Dr. Alinda akiwa kama bosi NASA anayesimamia timu ya watu kadhaa, kazi yake kubwa ni kuhakikisha vyombo vyote vinavyotoka huku duniani kwenda juu kwenye space vinatoka salama pasipo kugongana na vyombo vingine ambavyo vipo huko nje ya dunia. Na hii inahusisha hata darubini kubwa kama James Webb ambayo imerushwa hivi karibuni. Dr. Alinda Mashiku na timu yake kupitia kitengo cha CARA walihakikisha darubini hiyo inatoka duniani salama pasipo kugongana na satellite zingine au chafu iliyokuwa huko nje ya dunia. Dr. Alinda alizaliwa kwenye jimbo la New York nchini Marekani. Wazazi wake wote wawili ni wa Tanzania. Alisoma shule ya msingi na sekondari Tanzania na baadaye alirudi Marekani kwa ajili ya elimu ya juu, ambapo alichukua shahada yake ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Ohio, kisha shahada yake ya uzamili na uzamilivu katika uhandisi wa uundwaji ndege na masuala ya anga za majuu alizipata kutoka chuo kikuu cha Purdue huko huko Marekani. Mwanzoni mwa mwaka 2013, Dr. Alinda alianza kazi NASA akiwa kwenye idara ya Goddard ambayo inahusika na uundaji wa vyombo vya kisayansi vinavyoweza kuruka angani pasipokuwa na rubani ndani yake kama vile drones na kadhalika.
Nimefanya kazi katika misheni mbalimbali na sasa hivi wajibu wangu mimi ni naibu manager kuhakikisha satellite zote za NASA hazigongani. Satellite nyingi zinaongezeka sio tu kutoka Marekani bali hata nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikisha kila mtu anaenda anakotakiwa kwenda.
Moja ya miradi mikubwa ambayo Dr. Alinda amehusika ipasavyo ni uchukuaji wa sampuli kutoka kwenye jiwe kubwa sana linaloitwa Bennu kupitia chombo kinachofahamika kama Osiris-Rex. Hilo jiwe lipo umbali wa kilomita milioni 321 kutokea huku duniani, na kazi kubwa ya Dr. Alinda ilikuwa ni kufanya hesabu za njia ambazo chombo Osiris-Rex kilipita na kufanya utafiti kwenye jiwe Bennu. Na baada ya kujiridhisha, chombo kilitua kikachukua sampuli na kuanza safari ya kurudi duniani, ambapo kinategemewa kufika huku mwaka 2023. Dr. Alinda wakati anaanza kazi NASA alikuwa hajiamini kutokana na kuzungukwa na watu weupe wengi sana, kiasi cha kwamba ilimpelekea kutokujiamini kwenye utendaji wake wa kazi. Lakini baadaye alikabiliana na changamoto hizo na kuonesha uwezo wake mkubwa kwenye utendaji wake wa kazi. Hata NASA kumwamini na kuamua kumpa kitengo cha CARA ambacho kinasimamia usalama wa vyombo vyote vinavyotoka huku duniani visigongane wakati vinaelekea kwenye space.
Unapoingia kama mhandisi mdogo, msichana mweusi kutoka Afrika, unapoanza kuongea kwa mfano, unaona okay, huongei kama Waafrika wa hapa, au Kiingereza chako wanasema kina accent, ni kizito, hawakuelewi. Kwangu mimi mwanzoni ilikuwa ni kwamba watu hawanielewi au watu wanafikiri sijui ninachokifanya. Unaanza kujiambia hayo maneno na sometimes inaanza kujitokeza kwao kama vile labda hufahamu au hujui ambacho unakifanya. Lakini baadaye kitu ambacho nilijifunza, kwanza kujiambia kwamba ninafahamu ninachokifanya, ninafahamu kitu ninachokisema, na kama mtu hanielewi ninarudia tena ili anielewe, na kama haelewi namwambia huelewi nini? Huelewi accent yangu? Nitaandika, lakini ninajua ninachokisema.
Hivyo next time unapoona story yoyote kuhusu urushaji wa satellite za NASA, tambua nyuma yake kuna Mtanzania ambaye anasimamia timu ya watu inayohakikisha satellite au vyombo vinatoka salama duniani na kwenda kufanya kazi zake vilivyotumwa huko nje ya dunia.